Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa mbunge wa Kilwa Kusini, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu 395 kwa niaba ya wavuvi wa Kilwa lijibiwe.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Selemani Said Bungara lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na uvuvi haramu, Wizara inatekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo kuanzisha vituo vya doria kwenye maziwa makubwa, mwambao wa Bahari ya Hindi na mipaka ya nchi. Imeanzisha kikosi kazi cha kitaifa Multi Agency Task Team ambacho kinafanya kazi ya kudhibiti uhalifu wa mazingira ikiwemo kudhibiti uvuvi haramu hususan matumizi ya mabomu katika shughuli za uvuvi, kufanya operation za mara kwa mara, mfano operation Jodari kwenye ukanda wa Pwani na operation Sangara Ziwa Victoria, kuanzisha na kuimarisha vikundi vya usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi kwa maana BMU, pamoja na kufanya maboresho ya sheria na kanuni za uvuvi ili kuimarisha usimamizi na matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, juhudi hizi zimezaa matunda hususan katika ukanda wa Pwani ambapo uvuvi wa kutumia mabomu kwa maana ya milipuko umepungua kwa takriban asilimia 99. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kupambana na tatizo la uvuvi haramu hususan wa mabomu kwa kuhakikisha vituo vya doria vinapatia vitendea kazi ikiwemo boti za kisasa ili kuimarisha ulinzi wa rasilimali za uvuvi na miundombinu ya gesi kwa faida ya kizazi cha sasa na vijavyo. Nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge kuendelea kuiunga mkono serikali yao kwa kukemea na kupiga vita uvuvi haramu katika maeneo yao.
Mheshimiwa Said Bungara, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kujibu swali langu vizuri kabisa, na nakiri kabisa kwamba asilimia 99 ya walipuaji wa mabomu umefikia. Lakini juhudi hizi, nakumbuka Mheshimiwa Naibu Waziri alivyokuwa mbunge, alivyokuwa mkuu wa wilaya kule Kilwa, tulishirikiana na mimi kutembea wilaya ya Kilwa mzima kuelimisha ulinzi shirikishi wa BMU, na matokeo yake BMU ndio imesababisha kupungua kwa milipuko hii. Lakini pamoja na juhudi hizo, kuna viongozi wa wilaya ya Kilwa, diwani wa kata ya Kivinje na dasi wa wilaya ya Kilwa wanawafuatilia sana hawa viongozi wa BMU na kufikia hatua ya kuwashitaki kwa kutekeleza jambo hili la kusimamia BMU kwa uhakika, na wakafikishwa mahakamani, lakini Mwenyezi Mungu wakashinda kesi.
Uliza swali lako sasa Mheshimiwa Bungara.
Je, auoni hawa viongozi wa wilaya ya Kilwa wanakatisha tamaa wananchi wa Kilwa? Moja hiyo. Pili, katika operesheni Sangala, Jodari, katika operesheni Jadari wananchi wa Kilwa walichomewa nyavu zao moto nyingi sana. Lakini kwa mimi ninavyoona kwamba walionewa, kwa sababu kwa mujibu wa kitabu cha kamati.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Bado mheshimiwa, bado swali langu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Swali langu la pili bado mheshimiwa, nakuomba, nimeulizaje?
Tayari, tayari, tayari. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Nimeulizaje?
Tayari, tayari.
Ili la pili nimeulizaje?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Selemani Said Bungara maarufu kama Bwege kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza Naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Bungara kwa pongezi alizozitoa kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi pale alipotoa ushuhuda wa namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa ya usimamizi na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika kudhibiti uvuvi haramu wa kutumia mabomu. Shukrani sana kwa kuwa muungwana. Lakini la pili, Mheshimiwa Bungara analalamika kuwa kuna viongozi wa serikali wanakatisha tamaa wananchi, na akamtaja diwani mahiri kabisa wa kata ya Kivinje Mheshimiwa Jafari Arobaini na Das wa Kilwa. Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nijibu maswali haya kwa kusema kuwa ninamfahamu vyema Mheshimiwa diwani Jafari Arobaini. Ni mtu makini na mtu mchapakazi, mtu hodari, mzalendo. Nina hakika kuwa hawezi kuwa kinyume na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo yeye ni diwani wake. Lakini kama itathibitishika ya kuwa wako viongozi wa BMU ambao wamefanya vitendo kinyume au yuko kiongozi yeyote wa serikali aliyetenda kinyume, sisi kama wizara na serikali kwa ujumla tuko tayari kwa hatua zetu za kinidhamu kuchukua hatua na kufanyia kazi mambo haya. Na jambo la pili, amesema juu ya nyavu zilizochomwa pale Kilwa. Mheshimiwa Spika, nyavu hazikuchomwa Kilwa peke yake, nyavu zimechomwa kote katika nchi, maeneo ambayo yameonekana nyavu zile ziko kinyume cha sheria, na tumefanya hivyo katika eneo la bahari, na tumefanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo endapo tu watu watatumia nyavu zisizokuwa halali kwa ajili ya kulinda rasilimali za taifa letu.
Asante.